Noton amune sikokergei kibananok ak mokorek en taing'ung. Atinye ane komong'unet.
Wakenya wakuu wenye wako hapa mbele yetu, ningependa kuwasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Leo nimechukua hii fursa kwanza nimwalike Mheshimiwa Gavana ambaye alikuwa amesema atakuja kuimba wimbo moja akiwa sijui alikuwa anasema odi dance, alikuwa anashika nywele hivi. Gavana, karibu, kwa vile wengine wanapiga makofi. Karibu mheshimiwa.
Asante,
Karibu sana.
asante. Basi wananchi wenzangu wa taifa letu la Kenya, nataka nichukue fursa huu niwasalimie nyinyi nyote pahali muko kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amjambo,
Hatujambo.
Hatujambo.
amjambo tena.
Hatujambo.
Siku ya leo nimefika hapa place inaitwa Kinyoki ama inaitwa aje?
Kinywa.
Inaitwa Kinyoki.
Kinywaji.
Sasa nimefika hapa Kinyoki na nimeona nyinyi muko tayari kusikiza yale ambaye ninaenda ku hotuba yangu siku ya leo. Nimefika hapa kwa ile wito mlikuwa mmeniambia. Sasa mimi nimehakikisha kwamba nimefika hapa, na siku ya leo niko na maneno mengi ambaye tunafaa tuongelee kama Wakenya. The first thing that I want to talk about ni tusikubali kama vijana, especially vijana, tusikubali kutumiwa na viongozi. Najua saa zingine viongozi wengine wanawatumia vijana, muende muanze vita kwa viongozi wengine, na baadaye utaanza hiyo vita, si ndio? Utaanza hiyo vita na utatendea mtu mwingine vibaya. Ukitendea mtu mwingine vibaya na akuwa na makosa, nani ndiye atakuwa analaumiwa? Si ni wewe? Na yule kiongozi amekununua na pesa chache, hata pesa yenye haikutoshi, si ndio? Si haitakutosha? Hakuna chenye utatumia utumie umalizie shida zako, si ndio?
Haitatosha.
Sasa kitu yenye nataka niwaambie, chukua hiyo pesa. Kama mtu amekuja kulipa, chukua pesa na usifanye vita, si ndio? Usijaribu kuwinda mwingine, unarushia mwingine mawe sababu gani? Na hakuna faida yenye utapata, si ndio? Na sisi kama mimi ni kiongozi mmoja, si mnanijua? Nimekuja sasa hapa niwaambie tushikane kama Wakenya na tutembee mbele pamoja, na tuachane na mambo na vita, tuachane na mambo na ukabila, tuachane na mambo na ufisadi, na tuangalie mbele kila wakati, si ndio? Tuone yale ambayo tunahitaji kama Wakenya, viongozi watufanyie haki. Sasa hayo nimesema siku ya leo yatoshe, si yatoshe? Mnaonaje?
Hivyo.